Nia ya Kristo ndani. Huyu mtu hapa amempokea Roho Mtakatifu, si ndio wapendwa? Jamani, sasa hiyo kuitikia hiyo nani mwanafunzi? Msijue ngazi ya kwamba hapa Roho Mtakatifu hayupo ndani yake. Namba moja, anaye Roho Mtakatifu, sio kwamba hana, ila Roho Mtakatifu ni kidogo sana. Mtu asikudanganye, Roho Mtakatifu huwa anajaa, huwa anapungua, huwa anakuwa kidogo, huwa anakuwa kadogo, huwa anakuwa kadogo, huwa anakuwa kadogo, mwishoni Roho Mtakatifu katikati ya watu, na kuna Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Amina. Ukiwa tupo pamoja kama hivi, Roho Mtakatifu anakuwa katikati yetu. Ukiwa peke yako, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Amina. Sasa kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu, huyu mtu huyu hapa, tunapoiangalia siku zake zote, kila jambo analotamani kulifanya, kiwango cha Roho Mtakatifu hakitamsaidia kufanya. Mambo ya mwili yatamdhibiti roho. Mambo ya mwili haya hapa yote ni mambo ya mwili. Mambo ya nini? Ya mwili. Alafu hapa Roho Mtakatifu. Kwa utaona kwamba huyu mtu atakumbuka maeneo fulani fulani kwamba mimi nimeokoka. Huyu mtu hata ibadani anaweza akaja hata kwa mwezi mara moja, mara mbili, kwa sababu ndani yake Roho Mtakatifu ni kidogo sana. Lolote likija ambalo anatakiwa lifanye, hawezi kulifanya kwa viwango vizuri. Na hawa watu walio kama huyu makanisani waangalie sana, hata sadaka wanashindwa kutoa. Wakijitahidi ni 500 ile ile kila siku, awe nazo hela ni 500, asiwe nazo ni 500. Hakuna siku ambazo anaweza akaongezeka, kwa sababu hapa kwa kuwa ameongezeka, kwa hiyo matokeo yake yanaongezeka kiroho, lakini bado mambo ya mwili yana nguvu kuliko mambo ya roho. Anakuja huko kidogo, anaonekana ni kama vile kuna robo tatu, kuna karobo kamebakia hapa. Haka karobo lazima kamtese. Huyu yuko nusu, akiamua kufanya vizuri anafanya vizuri, na akiamua kuharibika anaharibika. Hamjaona watu wa namna hiyo? Hamjaona watu wa namna hiyo?
Wapo.
Yaani kuna wakati anafanya vizuri, yaani mpaka unasema asante Yesu, huyo mtu abadilika. Kuna wakati anafanya vibaya, ndio huyo huyo. Lakini tunapokuja mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, maana yake huyu Roho kwa kujaa anafisha mambo ya mwili yote. Huyu mtu anaongozwa na Roho, anaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa anaongozwa, mambo yake yote yatakaa kwenye viwango vyenye ubora. Atahakikisha